KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Naam, barabara kabisa. Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe mtazamaji mteule sana wakati kama huu leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa Aprili mwaka 2015. Kama mnavyoona nyuma yangu basi ni bango maalum chini ya kauli ya jitimai ya ugaidi. Ni taarifa ambayo tutakuletea punde tu baada ya taarifa zetu. Ni taarifa inayohusiana na uchunguzi wa kina uliofanywa na wanahabari wetu kuhusiana na shambulizi lililotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa. Naam, lakini kabla ya yote hayo tupate vidokezo vya taarifa za leo.
Ukishika ng'ombe, kila ng'ombe kundi moja wanachaja 100,000.
Maafisa wa GSU waliopiga wanahabari huko Tana River ili kuficha ukiukaji wa sheria ambao wamekuwa wakihusika wenyeji wa Tana River sasa wadai.
Ikafika pale kwa mguu nikaambiwa niko na flat foot. Sasa nikashindwa flat foot tena what had it to do with the job?
Baadhi ya vijana watimuliwa kwenye usajili wa polisi kwa kuwa na miguu isiyofaa. Je, miguu ya kufaa ndiyo ipi? Tumezungumza na wajuzi.
Ningependa niendelee kupata hiyo hiyo A mpaka form 4 nimalize na hiyo hiyo, je nipate kazi nzuri kama daktari vile.
Na leo ikiwa ni Jumatatu tunakuletea makala maalum ya elimu na taaluma. Na michezoni, Wakenya wapigiwa upatu mbio za Boston. Je, watafua dafu? Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Je, huenda kwamba madai ya mashambulizi ya wanahabari na wakazi ni baadhi ya maafisa wa GSU yalikuwa ni kama jipu lililosubiri tu kutumbuka? Haya yanajiri huku wakazi wakifichua kwamba madai ya maafisa wa GSU ya kuzuia mifugo yao hadi pale watakapotoa hongo ni ya ukweli na hajaanza hii leo wala jana. Lakini swali wanaloliuliza wengi wao hasa kutoka eneo la Magarini ni kwamba ni je, ni mpaka upi wanaotumia maafisa hao ilhali shamba linalotajwa halina hata vigingi vya kuashiria linapoanzia na pale linapomalizikia. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ilikuwa
Lewario anajikaza kisabuni kutodondokwa na machozi akiwa amelazwa katika hospitali ya Taufik eneo la Malindi, akiwa mmoja wa walioshambuliwa katika eneo la Magarini, Tana River. Alikuwa mmoja wa waliotumwa na gavana kusikiza madai ya wakaazi kuhusu kuzuiwa kwa mifugo yao katika shamba la ADC kaunti ya Tana River.
tuliposhuka tu hivi kwa gari, walisema mnafanya nini hapa? Hapa sio Tana River, hapa ni Kilifi. Sisi nilijaribu kuwaelezea kwamba mimi ni spokesman, huyu mwingine ni political advisor. Tumetumwa na governor tuongee na nyinyi, kama kuna shida tuitatue. Walisema hata gavana yenu huyo ndio tunamtaka. Wakaanza tu kutupiga.
Kinachoibuka hapa baada ya kuzungumza na wakaazi, shambulizi hili lina mizizi iliyokita inayopaliliwa na ufisadi na kuwanyanyasa wamiliki wa mifugo. Maafisa wa kitengo cha GSU wanaodaiwa kuwashambulia wanahabari na watu kadhaa kutoka ofisi ya gavana, wakiwemo wakaazi, wakisemekana kutumia silaha zao kuwatishia wengi.
Wako na desturi ya kushika ng'ombe, na wakishika ng'ombe, kila ng'ombe kundi moja wanachaja 100,000. Sasa hiyo ng'ombe pia walikuwa wanaitisha 200,000 kwa wenyewe, na wenyewe ng'ombe almost 400 and something.
Inadaiwa kuwa polisi hao wa GSU waliwavamia wanahabari baada ya kuhofia kuwa mwishowe ukiukaji wao wa sheria utaangaziwa. Inaarifiwa kwamba wamekuwa wakichukua mifugo ya wakaazi na kusemekana kukataa kuwarudishia hadi pale watakapohongwa.
Income yetu ni ng'ombe. Kama mtu natoka North anakuja kukalia sisi kama Israeli, anamaliza mfugo wetu, sisi naenda wapi? Kwa hivyo serikali, tafadhali sana, serikali asaidie sisi.
Ni kitu amezoea, wana distort pesa kwa wananchi ambaye hawana hatia.
Hiyo management ya ADC Galana itoke hapo na hiyo GSU iondolewe mara moja.
Hata hivyo, malalamishi yalifikishwa katika vitengo kadhaa vya usalama, lakini hatua haijachukuliwa.
If there were allegation of bribery, how did the cattle come into the possession of or to be confiscated?
Nimehakikishiwa na serikali kwamba uchunguzi umeanza na hao maafisa wote watarekodi statement. Kama haitafanyika, tutafanya private prosecution, sisi wenyewe tutawapeleka kotini kama serikali ya Tana River.
Japo ni madai ya mashambulizi yaliyoanza kama mzaha, ni dhahiri kuwa yametumbua usaha.
Sisi ni raia Kenya na wale wanatutesa, hata ukiona tu macho yetu tayari kichwa yetu hivi wanaturushia risasi, hata tunashindwa namna ya kutembea. Hiyo ng'ombe paka mahali tumebambana, tumefika, tumesema wacha turudi.
Sababu za afisa hao kuwashambulia wanahabari na wakaazi ilikuwa kuwa walidai kuwa mifugo wanaoshika ni wale wanaovuka mipaka na kuingia katika shamba hili la Galana Kulalu Agricultural Development Ranch. Lakini ni mpaka upi wanaoutaja ikiwa shamba hili ni kubwa na kukosa vigingi vya kuonyesha mpaka? Saida Swaleh, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa inayofungamana na ile shughuli ya kuwasajili makurutu wa polisi. Kwa muda wa miaka mingi, Wakenya wamekuwa wakishangazwa na baadhi ya sifa ambazo kurutu wa polisi anafaa kuzitimiza. Kwenye usajili wa hii leo imebainika kwamba Mkenya mmoja alishangazwa na hatua ya wasajili ya kumtimua eti kwa sababu ana nyayo zenye umbo lisilofaa. Je, umbo la mguu huwa na umuhimu gani katika utendakazi wa polisi? Alimanzu anaangazia baadhi ya vikwazo na vile vile kupigia darubini zaidi kwa wenye nyayo zisizostahili.
Ni shughuli iliyowavutia maelfu ya Wakenya kutoka kaunti mbalimbali kutafuta nafasi ya kujiunga na kikosi cha polisi. Wengi walifika na stakabadhi zao za elimu kama ilivyotakiwa, ingawa kwa wengine, mfano hapa Samburu, walizisahau na kupoteza nafasi za kujiunga na kikosi hicho cha walinda usalama. Ni kanuni ambazo zimeshikiliwa bila kuvunjwa, huku baadhi ya waliokuwa na matatizo ya afya au hata viwiliwili vya mwili wakirudishwa majumbani. John Deritu, mkaazi wa kaunti ya Nyeri, ni baadhi ya waliokosa nafasi hiyo licha ya kuwa na stakabadhi zilizohitajika.
Kufika tu tukapata kila kitu iko sawa, kila kitu imetayarishwa, lakini sasa kuenda pale kuangaliwa zile vitu uko nazo, macho ni kuambiwa ufunge moja, ufungue hii ingine, hivyo iko sawa, mikono iko straight. Lakini sasa hata dent sikuwa nayo, meno niko nayo yote, lakini sasa ikafika pale kwa mguu nikaambiwa niko na flat foot.
Baada ya kukamilisha zoezi mbele ya maafisa waliosimamia usajili, wenzake walichukuliwa huku akishangazwa na sababu iliyomfanya kuachwa.
Ukiwa na kiatu hiyo, ukivaa kiatu hiyo ya askari ati itakuwa ati ni nzito, sasa huwezi kutembea ukiwa na flat foot.
Mguu ikiwa flat huwezi chukuliwa, kwa sababu askari ni mtu wa kutembea, na hivi viatu tunavaa boots, ukiwa mguu iko flat huwezi toshea na inaweza fanya una faint.
Ile flat inatoa ability ya mguu kuspring na kubeba uzito. Sasa utakuta pengine kama wewe una mguu flat, utakuwa unatatizika kubeba vitu vizito, utakuwa unatatizika ikija kwa mambo ya kukimbia, tuseme kwa distance fulani.
Miongoni mwa mambo yaliyochunguzwa kwa kila kurutu kando na stakabadhi za elimu ni maafisa kuhakikisha wanaona vyema na kutofautisha rangi, kupimwa uzani, kuhakikisha kurutu anaambatana na kifungu cha 6 cha katiba kinachoangazia maadili mema na uongozi. Vilevile hakufaa kuwa na rekodi mbaya ya uhalifu na kutakikana awe mwenye afya kwa kina dada, asiwe mjamzito wakati wa kuteuliwa na hata kipindi cha mazoezi.
Mara nyingi ukitazama vile polisi wanafanya kazi yao, wanahitaji wawe na nguvu kwa miili zao. Ni kazi itabidi usimame kwa masaa mengi, ufanye pengine usiku mzima mfululizo, pengine kukiwa hata conditions zile ziko za mvua, za jua nyingi.
Ni mazoezi yanayofanywa kumchonga kurutu na hatimaye kufuzu kuwa polisi ambaye ana uwezo wa kukumbana na hali yoyote ya ukosefu wa usalama. Kanuni zinazotumiwa katika kuwasajili makurutu hawa ni kanuni ambazo zimekubaliwa kimataifa, kumaanisha kwamba zinatumika katika mataifa mbalimbali kote ulimwenguni kuhakikisha kwamba wale ambao wanaopata fursa ya kujiunga na kikosi hiki cha polisi wanakuwa Wakenya ambao wako shupavu na imara tayari kuitumikia taifa. Ali Manzu, KTN Leo katika kaunti ya Kajiado.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi wametoa takwimu zinazofungamana na idadi za kesi ambazo wamezishughulikia kufikia hivi sasa. Vilevile wametoa idadi kamili za kesi ambazo zimefikishwa mahakamani huku nyingine zikisubiri kupitia utathmini wa mwendeshaji mkuu wa mashtaka humu nchini. Tume hiyo pia imejipiga kifua kuhusiana na hatua walizozitekeleza tangu kuanzishwa kwake.
So this brief is for the purpose of assuring Kenyans that our officers will be professional, they will be courteous, they will be impartial, and they will embrace fidelity to the law as they carry out their duties. We have also told officers to expedite the investigations to ensure that justice on the investigation side is not denied to the persons who are concerned.
Kwingineko, chama cha wauguzi humu nchini jioni ya hii leo kimetangaza kusitisha mgomo ambao umeathiri pakubwa huduma za wauguzi katika kaunti ya Mombasa kwa siku ya tano mfululizo. Awali mkutano mpya umefanyika huku kaunti ya Mombasa ikifika mahakamani kuwalazimisha wauguzi hao kurejea kazini, wakati ambapo wauguzi hao kupitia katibu wao mkuu wanahimiza kwamba serikali ya taifa isimamie sekta ya afya, wakidai kwamba kaunti ya Mombasa imelemewa kutekeleza ama kusimamia shughuli hiyo. John Juma na maelezo zaidi.
Hatua ya kaunti ya Mombasa kuwasilisha kesi mahakamani kutaka wauguzi kutia sahihi mkataba wa kurejea kazini ndiyo mbinu ya hivi punde katika harakati za kuokoa huduma za uuguzi zinazozidi kudorora katika hospitali za umma.
Koti imeamuru sahihi tu, imeamuru hawa watu wasaini hiyo, na kesho isipite saa 1 asubuhi wawe kazini, na mimi nawangoja, wasipokuja kazini chuma wanacho.
Kauli ya Gavana Joho inajiri saa chache tu baada ya katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako kutishia kushinikiza serikali ya taifa kurejesha huduma za afya kwa serikali kuu.
This strike has been occasioned by the laxity of Mombasa County and incompetency of the Mombasa County to handle the health docket.
Mgomo huu umedumu kwa siku 5. Wauguzi wanalalamikia uchelewefu wa marupurupu, uchelewefu wa kupandishwa vyeo, kando na tetesi za kutozwa ada za NSSF, NHIF na matozo mengine ilhali haziwasilishwi fika.
Zile pesa ambazo hazitaweza kaunti ya Mombasa haijatuma na zile deductions ambazo zote wamekuwa wakikata kutoka kwa wanachama wetu, tuna uhakika sasa zitapata kutuma, na ikiwa kaunti ya Mombasa itaweza kutuma hizo pesa, basi tuna njia nyingine ya kurudi kotini na tushtaki sasa kaunti ya Mombasa.
I hereby declare that the strike that has been ongoing by the nurses in Mombasa County is hereby called off, and all nurses to report on duty on or before 7:30 a.m. tomorrow as ordered by the court.
Miongoni mwa hospitali zilizoathiriwa pakubwa ni Coast General, Port Reitz, Chuda na Likoni ambazo hadi sasa hazipokei wagonjwa wapya, huku waliolazwa wakiruhusiwa kutafuta tiba kwingineko. Katika muda wa miaka 3 sasa, Mombasa imekumbwa na misururu ya migomo katika huduma za afya, hali inayoibua swali kuhusu mifumo ya kufaa kurekebisha hali.
Sisi CDF na county government ya Mombasa italipa kuwafundisha nyinyi msiopungua 300 katika KMTC ili muweje kutumikia huduma ya watu wenu mkiwa na certificate ya kuqualify kazi hiyo.
John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, tukitoka kaunti ya Mombasa sasa tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo wafanyabiashara katika kaunti hiyo ya Kisumu wanatarajia kunufaika pakubwa wakati huu ambapo kongamano la ugatuzi litafanyika hapo kesho. Kufikia sasa takriban shilingi milioni 145 zitatumika katika jiji hilo la Kisumu, ambapo mwanahabari Victor Ogale alikuwa anapita pita za hapa na pale na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jiji la Kisumu linatarajiwa kuwa mwenyeji wa wageni zaidi ya 5,000 kutoka tabaka mbalimbali humu nchini kwenye kongamano la ugatuzi. Kati ya shilingi milioni 217 zilizotengwa kugharamia sherehe hii, inakisiwa kwamba shilingi milioni 145 zitang'ang'aniwa na wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao jijini Kisumu.
James Ouma ni dereva wa teksi jijini Kisumu. Anatuelezea kuwa tayari biashara yake imeanza kunoga.
Hata jioni hii tunaona kidogo kidogo tumeanza kupata wageni, na tunatarajia ikifika kesho na kesho kutwa tutakuwa na wageni wengi wa kupeleka maybe huko kwa lake kula samaki na sehemu zingine.
Wakati wa kongamano hilo, Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Kisumu Jack Ranguma wanatarajiwa kuzindua ruwaza ya kaunti zilizo katika ukanda wa Ziwa Victoria. Ruwaza hiyo inanuia kuhamasisha maendeleo katika sekta mbalimbali.
We were just making some last minute changes just to ensure that we accommodate all our guests in a proper manner. We have also looked at the room, the holding rooms of the presidency and others, and I think everything is okay. I am happy with it so far.
Israel Agina ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara jijini Kisumu, na mtazamo wake wa kongamano hili litakuwa kifungua macho kwa wawekezaji.
The bed capacity will be tested. They'll also be dining and wining and merrymaking in Kisumu. And all this money is bound to percolate into the society. So these are very welcome thing, and we congratulate the county government for having convinced their colleagues to bring this very important devolution conference to Kisumu.
Kongamano hili litafunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta kesho asubuhi. Katika historia, jiji hili Kisumu haijawahi kupokea zaidi ya wageni 5,000 kwa wakati mmoja, na bila shaka wafanyabiashara katika jiji hili wanatarajiwa kunufaika pakubwa wakati wa kongamano hili la ugatuzi. Victor Ugale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Naam, kwa sasa basi tunajiunga kwa njia ya simu na mhariri mkuu na vile vile msimamizi wa eneo la Kisumu, Frank Otieno. Frank Otieno, natumai unanipata kwa hivi sasa.
Ninakupata Darwesh, sio kwa njia ya simu lakini kwa njia ya moja kwa moja.
Naam, shukran sana. Labda tueleze tu shamra shamra, maandalizi na mahanja mambo yapo Kisumu kwa hivi sasa ni yapi?
Kwa kweli Darwesh, ulivyosema ni kweli kwamba shamra shamra ziko hapa na pale. Kwa kweli barabara zote zinaelekea katika jiji la Kisumu. Kanda ya Ziwa imekuwa na shughuli nyingi kweli tangu jana, ukikumbuka kwamba kesho Rais Uhuru Kenyatta atajiunga na magavana 47 katika Jamhuri ya Kenya katika kongamano hili ambalo ni la muhimu sana katika kuhakikisha wanatathmini maendeleo yaliyoafikiwa baada ya serikali za ugatuzi kuja baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Hivyo basi ukweli ni kwamba shughuli ambayo iko hapa ni shughuli muhimu sana, ambapo ninaweza nikasema kwamba kuna serikali 48, maanake kuna serikali 47 za kaunti na vile vile ile serikali ya taifa. Ndiposa basi nasema kwamba kuna serikali 48 zitakuwa hapa katika kanda hii kwa ajili ya kutathmini hili na lile. Sasa hivi nikizungumza ni kwamba ameshawasili waziri wa ugatuzi na mipangilio ya taifa Bi Anne Waiguru. Nilishamuona amefika jioni hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi shughuli hii inaenda kama ilivyopangwa. Na vile vile kuna kila ishara kwamba rais kwa kweli tunamnusanusa, ako karibu kabisa, kwa sababu watu wake wapo, usalama umeimarishwa katika jiji nzima. Wanasema kwamba mgeni karibu mwenyeji apone. Hivyo basi wenyeji wa jiji la Kisumu wameponea katika kuhakikisha kwamba kuna usafi kila mahali. Hata mimi mwenyewe nakumbuka kwamba leo katika barabara niliyopitia nikienda kazini, leo sijakumbana na mashimo yote, maanake barabara zote ziko nywee. Hivyo basi Darwesh, kwa muhtasari tu ni kwamba kesho kongamano lipo. Atakayetoa hotuba ya kwanza kabisa ni gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero ambaye atafungua warsha hiyo. Vile vile atakuwepo spika wa seneti, bunge la seneti Ekwee Ethuro pia amepangiwa kutoa hotuba yake katika mhadhara huo.
Tukirejelea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba maafisa polisi katika kaunti hiyo wameitaka mahakama iongezee muda zaidi wa uchunguzi dhidi ya wasichana watatu walionaswa katika eneo la Elwak katika kaunti ya Mandera kwa tuhuma za kutaka kwenda nchini Somalia kupokea mafunzo ya kundi haramu la Al-Shabaab. Vilevile maafisa wa halmashauri ya KRA waliweza kuvamia afisi za shirika la Haki Africa kule Mombasa na kuchukua stakabadhi muhimu ili kuendeleza uchunguzi dhidi ya shirika hilo.
Wasichana watatu walionaswa katika eneo la Elwak, kaunti ya Mandera mwisho wa mwezi Machi, mapema leo walifikishwa katika mahakama kuu ya Mombasa kwa tuhuma za kuwa na uhusiano na magaidi wa Al-Shabaab. Khadija Abubakar, Mariam Said na Sadr walifikishwa mbele ya mahakama kuu ya Mombasa. Tayari serikali wapelelezi wameomba siku 20 kufanikisha uchunguzi.
This alleged affidavit filed this morning does not contain compelling reasons.
Dhana ya kuwazuilia wasichana hao zaidi ilimsukuma wakili wao kuitaka mahakama kutofuata ombi la polisi. Hakimu mkuu mkaazi anatazamiwa kutoa uamuzi na mwelekeo wa kesi hapo kesho. Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na usalama, maafisa wa halmashauri ya utozaji ushuru KRA wamefika kwenye afisi za shirika la Haki Africa na kuchukua faili na tarakilishi kwa madai ya kuendeleza uchunguzi.
Hawakutueleza kwa mapema, wamekuja tu leo hii, na sote tulikuwa katika zoezi la kuangalia shughuli za usajili wa mapolisi.
Haya yanajiri baada ya shirika hilo kuorodheshwa miongoni mwa shirika yanayofadhili ugaidi.
Hatuna jambo lolote tunaloficha, na tumewakaribisha na tumeshirikiana nao na kuambia kwamba sisi kama shirika tuko tayari kwa kila jambo kushirikiana na wao, kwa sababu tunajua hakuna makosa tuliyofanya.
Shirika hilo limekosoa hatua hiyo na hata kutoa stakabadhi zinazoonyesha kwamba limekuwa likishirikiana na serikali kutoa mafunzo ya usalama kwa maafisa wake. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Na kwa sasa basi nachukua kutoka kwangu basi Ahmed Darwesh, nasema shukran kwa muda wako, lakini nasema yale makala ya Jitimai la Ugaidi yatakujia baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa heri kwa sasa.